Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Tunafahamu hivi sasa klabu ya Simba ipo nchini Dubai kwa ajili ya kambi maalum ambayo ni mwaliko kutoka kwa rais wa heshima wa klabu hiyo MO Dewji, na hii leo ameweza kutembelea kambi ya mazoezi ya klabu ya Simba Dubai, ambapo pia aliweza kupata nafasi ya kuongea na wachezaji na benchi la ufundi kuhusu mambo mbalimbali kuhusu klabu ya Simba na mipango yake ili kuhakikisha kwamba klabu ya Simba inaweza kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuke tu kwamba Mo ndiyo ambaye amekipeleka kikosi cha Simba Dubai ili kuweza kupata nafasi nzuri ya kufanya mazoezi chini ya kocha mpya. Rais wa heshima MO Dewji aliweza kuzungumza na wachezaji na benchi la ufundi, na moja kati ya mambo ambayo aliweza kuyazungumza ni kuhusiana na shukran kwa wadhamini wa klabu ya Simba, lakini pia mwenyekiti wa bodi pamoja na wajumbe ambao wanamaliza muda wao, na salamu pia za kuweza kuwatakia wanachama mkutano mkuu mwema, lakini pia na shukrani kwa mashabiki na neno la shukrani kwa mtendaji mkuu ambaye ameweza kumaliza muda wake BARBARA Gonzalez. Nikuachie hapa usikie kile ambacho rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji hii leo alivyokuwa akizungumza na wachezaji, lakini pia benchi la ufundi pamoja na mambo mengi sana ambayo ameweza kuyazungumza. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.
Pia tena kuwashukuru wadhamini, nimshukuru mwenyekiti wa bodi, nimekuwa nashirikiana naye sana, Salim Abdallah, Try Again, wajumbe wa bodi ambao wanamaliza muda wao, nawatakia kila laheri, nawatakia wanachama kila laheri kwenye mkutano mkuu na niwashukuru sana, lakini pia niwashukuru washabiki wa Simba Sports Club. Kipekee naomba nimshukuru CEO ambaye amemaliza muda wake ndani ya Simba, Bi BARBARA Gonzalez. BARBARA alikuwa msaidizi wangu na baadaye alikuwa CEO wa Simba. Nimshukuru sana kwa nini amejitolea kwa hali na mali kuisaidia Simba ifike mbali zaidi. Kwa hivyo sisi, mimi kama Mohamed, lakini kwa niaba ya bodi, kwa niaba ya washabiki na wachezaji, naomba nimshukuru sana kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Tumtakie kila laheri. Tunajua bado anaipenda Simba na sisi bado tunaendelea, tutamuunga mkono na tunamtakia kila laheri kwenye maisha yake ijayo. Asante.